Ukiangalia mapungufu ambayo yanahitajika sasa hivi kwenye timu ya Simba yawe solved ni eneo la creativity ya timu kwenye kucreate nafasi za uhakika zaidi, na huyo huyo mtu awe anasaidia wigo mkubwa wa magoli, si ndio? Ukimtazama Rally Bwalya ameweka kwenye hiyo position kwamba amecheza Mkude, amecheza Kanouté, yeye anacheza juu yao, tunasema free role player, mchezaji ambaye unaweza kusema inside 10 anacheza nyuma ya striker, pembeni anaanza Kibu, pembeni anaanza Sakho, ameanza Meddie Kagere kama chaguo la kwanza kwa muda mrefu kwa mwalimu aliyopo, si ndio? Ukitazama hii Simba inavyocheza, ikianza build up kwa kiasi fulani nyuma, ambayo huwa haifanyi sana na inatumia mipira mirefu kupiga au ya moja kwa moja mpaka kwa Mkude, Mkude ndo aanze kuwa playmaker wa timu, inafia hapa nje ya 18, kupita katikati imekuwa ngumu. Matokeo yake watu wa kwenye flanks wanahitaji kukimbia. Hapa ndo tunataja jina la Kibu, hapa tunataja jina la Bernard Morrison, hapa ndo sasa hivi tunamtaja Osman Sakho, si ndio? So mchezaji ambaye anatakiwa kupenetrate mipira kwa striker direct au kufungua mawinga, ili jukumu amepewa Rally Bwalya kwa ufanisi wake mkubwa, ukifananisha na mahitaji ya nafasi, bado ule uhusika hajauvaa. Ukiondoa tu kupenetrate na kufunga yeye as yeye, kwa sababu sasa hivi naona ana mabao mawili, moja penalty la Polisi na ile alopiga juzi la Mapinduzi, eneo kubwa ambalo Chama huwa anafanya na kufunga zaidi ya hapa. Kwa hiyo Bwalya unamuona kwenye eneo la inside 10 hajawa kama Chama kwamba unakuwa inside 10 ku create nafasi ya mwisho tu karibia na box mtu afunge na wewe ufunge mabao mengi. Kama msimu uliopita alitoa assist 15 kwenye ligi, akafunga goli 8, na kwenye michuano ya Afrika akafunga goli 5 akaassist 3. Kahusika kwenye bao 31 za Simba. Si kitu rahisi ambacho Bwalya anaweza kufanya.
Okay.
Utofauti mkubwa. Kwa hiyo pale naona kuna loophole ambalo linamhitaji mchezaji ambaye ni creative, ambaye kwa historia ya Simba alikuwa Chama na uzuri wamemrejesha huyo huyo.
Chama.
Sijui umeelewa. Kwa hiyo naona nafasi yake kwenye timu moja kwa moja.
Yes. Okay.
Either mfumo uwe tena kupita pembeni au mfumo uwe kupenda kati, ila naona nafasi yake.
Vyovyote vile Chama bado ana nafasi.
Yes. Kwa mfano game ya Azam ya finali. Mohamed Amini Abdihamin Mohamed Molin, kocha wa Azam, alikuwa na game plan nzuri sana. Aliwaweka wakina Kenneth Muguna, alikuwa anafanya build up bora kabisa. Frank Domayo anaweza kazi chafu, lakini pia anapiga pasi za kupenyeza. Juu yake akamweka Ibrahim Ajibu, pembeni akamweka Ismail Kada. Hawa ni midfield wanne, lakini akamwambia Tepsie Evans, wakati hauna mpira ongezeka katikati, muwe watano, wawili wawe chini yenu, nyie muwe juu, muwe mna option ya kupasiana. Hawa viungo wa Simba wawe hapa katikati, Mkude na Kanouté, ili wasifanye build up, kwa sababu hawa ndo wazuri, ili kuua mawasiliano na Bwalya. Na uliona Bwalya alivyopotea, alikuwa anajaribu kwenda kulia, kukaa kwenye favor ya mguu, apokee pasi, lakini hakuweza kuifanya Simba icheze. Na hii ni kwa sababu uwezo wake binafsi wa kukokota mipira na kucheza kwenye tight areas haupo bora kama Chama. Si mkokotaji mzuri, ila ni mtu ambaye anaachia mpira haraka kwenye nafasi na anahitaji kusogeleana. Sasa Chama ndo anaweza hii kazi, kwamba unampasia mpira, aidha yuko nyuma ya mtu, nyuma yake kuna mtu anaweza kupiga turn, ndio maana tunamuita mtu wa locomotive feint, anaweza akakokota,
In accordance with fence in little fence.
akakokota tena, akapita mtu wa pili, akaingia kwenye box. Time anafanya hivyo, wachezaji wenzake wanajitafutia nafasi kwa sababu still anawapa option. Baadaye ana penetrate kwenye nafasi, timu inafunga, na akiona hamna anafunga mwenyewe. Sasa hii kazi ameshaifanya na amekuwa bora. Leo hii sioni wa kumzuia kuanza kwenye lineup ya Simba. So naamini kuna nafasi yake ipo pale kubwa.
Yes.
Ila kitu ambacho huenda kikawa faida ni kwa huyu Rally Bwalya ambaye alionekana amestruggle baada ya Chama kutoka kwa sababu ifuatayo. Kuna time alikuwa anacheza double 10. Anacheza Tadeo na kiungo wakati Mzamiru Yassin anakuwa Bwalya, anakuwepo Chama. Watu wanne. Lakini the way ambapo na Miquissone anakuwa watano. Mtu ambaye alikuwa anakaribiana zaidi na Chama na Bwalya alikuwa Chama. Kwa hiyo anamsaidia kwanza kupata option. Kwa hiyo Bwalya akipata mpira tu anajua Chama huyu hapa. Anampa option na yeye anatafuta. Ndio maana akiwa akiingia yeye from the bench Simba na possession, kwa sababu Chama anapenda, Bwalya anapenda hiyo mpira, Mkude anapenda, Miquissone anapenda. Hawa watu wanne walifanya ile tic tac iwe very simple to see, iwe very simple kukonka timu nyingine.